Mzee kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fadhili Joseph.
Mbona umehuzunika wakati mmepata pointi moja?
Ni kwamba hii pointi moja kweli tumeipata kibahati mbaya, haikutustahili. Mechi hii tulistahili ushindi kutokana na kikosi tulichonacho na tulivyocheza.
Kipi kimewaponza Yanga?
Kilichotuponza ni kwamba ninachoomba makocha wanapotupangia kikosi watupangie kikosi ambacho kinatafuta ushindi. Nyinyi wenyewe ni watu wa michezo. Hakuna nchi yoyote duniani ambako wanasajiliwa watu wazuri alafu wakawekwa benchi alafu wakaanzishwa.
Nani ambaye ni mzuri haja amewekwa benchi?
Wachezaji wote tuliowasajili wa nje wote amecheza mmoja tu. Kama unavyowajua kwa idadi yao yote, amecheza Samponge peke yake, wengine wote walikuwa benchi.
Kipindi cha kwanza.
Sasa tulisajili nini? Kwa sababu gani tumesajili? Alafu mnatuwekea wachezaji wote nje.
Kipindi cha kwanza hicho.
Kipindi cha kwanza Walipoingia kipindi cha pili, unajua wale watu sasa walicheza mchezo wa kujiami, hata wenyewe mliona.
Cha pili wameingia pia dakika 45.
Kule golini kwetu ilikuwa kama makaburini, sehemu isiyozoeleka, hawakuzoea golini kwetu tena. Unaona? Maana tuliwamudu kila idara. Kipindi cha pili alipoingia mwenyewe mwenye mpira wake Mukoko, hakuna aliyepenya pale. Unaona kaka? Kwa hiyo Ushauri wangu ni kwa makocha ni kwamba tumewasajili wachezaji wazuri ili tufanye vizuri.
Ushauri wako ni upi sasa kwa Yanga?
Wasiendelee kutuwekea wachezaji sisi ambao wakiwaweka mioyo yetu inauma. Hiki kikosi Hivi, hiki kikosi cha kwanza walichokipanga, sisi mashabiki na wapenzi wa Yanga tumekipangua, hatukitaki.
Kama nani ambaye aliwekwa moyo wako unauma?
Pale watu kikosi cha kwanza chote kilivyopangwa, watu achie Faisal, watu achie Sampong, watu achie mabeki wote, wasitoe hata mmoja, mabeki wanafaa. Lakini pale katikati Zawadi Mawia ni kijana wetu mzuri, lakini aingie baada ya tukimwona Mukoko pengine amechoka, kitu kama hicho. Lakini tunapotafuta timu ya ushindi, huwezi kumweka Tuisila nje, huwezi kumweka Mukoko nje.
Sawa, anko.
Tunachokiomba.
Asante sana.
Naam.
Vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Rashid Ramadhani.
Umeridhika bila shaka na matokeo?
Matokeo sijaridhika, lakini ndio itabidi niyapokee kwa sababu ndio yameshatokea. Kwa sababu
Yanga ili kwama wapi?
Kifupi ni kwamba nilichogundua katika mchezo wa leo, Yanga tumepata nafasi nyingi sana za kufunga, sema kwa sababu ya ugeni wa matumizi ya maeneo hususan uwanja, labda tabia za nchi yetu, labda inawezekana.
Unazungumzia wachezaji wapi hapo?
Wachezaji wapi kama wapi wako vizuri na perform vizuri, sema tu nikizungumzia kwa mchezaji wangu Tuisila Kisinda amecheza vizuri, sema tu amechukulia mazoea jinsi alivyokuwa akiperform nyumbani na hapa akachukulia sasa kile kipimo kile. Yaani mimi kama mimi ninavyotaka mimi siku nyingine akiwa na perform kwamba ile hesabu yake anayopiga kwa hapa nipige itakiwa ifinye tena, adanganya napiga na finya, afu akipiga tena anakutana na kile kipimo chake, kwa sababu nilichoona mimi vipimo vyake vinakwenda vizuri, sema tu kwa sababu ya ile mazoea sijui ya kule alikokuwa.
Wenzenu gari limewaka Mbeya huko, Simba pointi 3, nyinyi mna pointi 1.
Simba pointi 3. Mimi mwanzo nilizungumza kwenye media kwamba nilisikia fununu watu wanalalamika kwamba Simba wamebebwa. Wanabebwa. Sasa tukiangalia kama Simba anabebwa mapema basi wampe tu kombe lake, kwa sababu kama hivyo, kama ikiwa anabebwa kweli. Ila sina uhakika sana kwa sababu mimi nilikuwa sina radio pale, nilikuwa niko katika function nyingine, si ndio? Kwa mimi niseme kwamba ili tu niwasilishe taarifa nzuri kabisa kwamba timu yetu ni timu nzuri, mashabiki wanatakiwa watulie, wasio na pressure. Kwa upande wa wachezaji ni mistake ndogo ndogo sana. Kwa kutoa sare ya mchezo wa kwanza sio kwamba ndo kupoteza sifa ya kuchukua ile kombe. Sifa ya kuchukua kombe tunaweza tukifanya vizuri kwa mechi zinazokuja. Wasiwape hali ya kupanic wachezaji wakatoka mchezoni ikawa sasa baada ya kupata tezi sare na kufunga tukawa ni watu wa kufunga kwa sababu mchezaji akawa anacheza nini na temper.
Asante sana ndugu yangu.